Habari mtazamaji wa RAJI FUN TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa RAJI FUN TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Yes, of course na Young Africans nao wameanza mazoezi na habari njema, Mapinduzi Balama amerejea mazoezini, eh?
Kabisa. Mhm.
Ameshusha magongo.
Ameshusha yale magongo yake ndio, eh? Kwa hiyo Young Africans wanaendelea kukamilisha usajili wao.
Kabisa, na wameendelea kushusha vifaa kwa siku ya jana walimtangaza rasmi Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe.
We
Ehe, wakali hawa kutoka kule Kongo.
Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia.
Kabisa.
Ndio.
Sasa tusimalize uhondo wote, tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said, tupate na mengine ambayo hatuyafahamu pia kuhusiana na suala zima la kocha mpya wa Yanga.
Ndio. Ndio. La kocha. Kwa mara ya kwanza utalisikia jina la kocha mpya wa Young Africans ndani ya Sports Arena.
Ndio.
Engineer anazungumza nasi moja kwa moja akiwa Kinshasa pale Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Zamani ilifahamika kama Zaire.
Zaire.
Eh?
Kama nilivyokueleza, tulikuwa baada ya kufanya kikao kirefu na club mbili actually, club ya Vita Club ambayo inamiliki Mukoko Tonombe, lakini pia katika umiliki wa mchezaji Tuisila Kisinda uko chini ya klabu inaitwa Maniema Union Manyema. So nilikuwa na discussion refu na viongozi wa vilabu vyote viwili kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata huduma za wachezaji hawa. Wachezaji hawa wote kwa sasa walikuwa wanacheza klabu ya Vita Club, lakini umiliki wao ulikuwa ni tofauti. Kwa hiyo Mukoko alikuwa anamilikiwa na Vita Club na Tuisila Kisinda alikuwa anamilikiwa na Union Manyema. So discussion imekwenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kununua mikataba yao na kukubaliana transfer fee ambayo itatufanyia sisi klabu ya Yanga tupate huduma za wachezaji wao kwa msimu ujao. Na hatukuishia hapo tu, tukafikia stage ya kusaini mikataba baada ya kuwa na makubaliano na vilabu, tukasaini mikataba na wachezaji hao wawili na tukaweza kurelease hizo taarifa jana usiku. Haikuwa siku rahisi kufanikisha hilo zoezi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na tumeweza kufanikisha biashara hizo.
Kwa hiyo biashara umeikamilisha rasmi au kuna mwingine ambaye unakaribia naye kumalizana naye?
Kwa upande wa Kongo hapa tumeshamaliza. Leo tunafanya taratibu nyingine za muhimu zaidi ili niweze kurudi na wachezaji, ikiwemo kupata zile certificates za COVID-19 ambazo zitaweza kuwaruhusu wachezaji hao kusafiri kuja Tanzania. So inshallah Mungu akijalia, kama tutafanikiwa leo kwa hizo documents zote, tutakuwa ni wenye kusafiri kesho kuelekea Ethiopia, na siku ya Alhamis majira ya saa 7:20 panapo majaliwa tutakuwa tunatua Dar es Salaam.
Tueleze kuhusiana, tuambie huyu mchezaji taarifa zake zikoje?
Carlinho ni mchezaji kutoka Angola, ni kipenzi cha macho yangu. Siwezi kumzungumzia kwa sasa kwa sababu bado hatujakuwa rasmi katika kumtambulisha mchezaji huyu, lakini ni mmoja katika wachezaji versatile ambaye anaweza kuja kutupa matokeo mazuri sana kwenye klabu yetu. Ni mchezaji ambaye tumevutiwa sana na uwezo wake, lakini ni mchezaji bado anamilikiwa na klabu moja huko nchini Angola. Kimwangalia namuona Steven Gerrard wa zamani, lakini Maulid tutakuwa tayari tukikamilisha hili zoezi mtakuwa kwanza kujua kama anakuja kutua katika viwanja vya Jangwani.
Ndio. Na kuna taarifa pia za mshambuliaji pia mwingine mnamsajili, hatujajua ni yupi.
Tunayo position moja ya striker ambayo ya kuwa na prolific goal scorer, what we call a box striker.
Ndio.
Striker ambaye atakuwa pale baada ya kupata huduma za kina Tuisila Kisinda na Farid Musa. Tunahitaji mtu wa kukaa kwenye box pale atakayekuwa na jukumu la kupasia nyavu. Kwa hivyo huyo inshallah siku ya Ijumaa Maulid kuwa tayari tutashusha vifaa.
Anatoka Afrika Kusini au Ghana?
Sitakuwa tayari kuachia hizo taarifa. Tukikamilisha Maulid tutawapa hizo taarifa kamili kupitia njia zetu sahihi. Lakini niseme tu ndugu yangu Maulid, jitihada ambazo tunazifanya ni kuhakikisha tunaijenga klabu yetu kama tulivyoahidi kwamba mwaka huu tunataraji malengo yetu sisi kama